بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1443، katika silsila ya Duruus Qasas al-Anbiya tulimalizia mara ya mwisho au tuendelea kumzungumzia Kalimullah Musa alayhi salatu wassalam, na tulifikia pale Musa alayhi salatu wassalam alipokwenda katika Jabal Tur na kwa mara ya kwanza kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa Allah subhanahu wa ta'ala azungumza naye mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Na jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja katika sehemu nyingi katika kitabu chake, mpaka kufikia kumwamrisha Musa aende kwa Firaun akamlinganie Firaun, sababu alikuwa ametupa mipaka, na kumwahidi kuwa yeye pamoja na ndugu yake Harun wakiwa wametumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, biayatina antuma waman ittaba'akum alghalibun, kwa hizi ishara zetu tulizowapa nyinyi wawili na wale watakaowafuata mtakuwa ndio washindi. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala amempa Musa alayhi salatu wassalam. Wa Musa alayhi salam kutoka aslan alikuwa na hofu ya kwenda kwa Firaun, bali alipoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kwa Firaun, jambo la kwanza akasema qala rabbi inni akhafu an yukadhibun, amwambia Allah subhanahu wa ta'ala, mimi naogopa hawa jamaa wasije wakanikadhibisha wakasema mimi muongo. Wayadhiqu sadri wala yantaliqu lisani faarsil ila Harun, na kifua changu kapata dhiki, sababu haki ikikataliwa anayebeba haki hupata dhiki. Na ulimi, Musa asema ulimi wangu haukunjuki vizuri. Farsil ila Harun, kadhalika basi mtumie ujumbe na Harun pia awe ni mwenzangu katika hii kazi. Na hii ndiyo shafaa bora kabisa ya ndugu aliyemuombea ndugu yake. Hakuna shafaa bora kuliko hii, kuwa Musa alimuombea ndugu yake akawa mtume katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Walahum alayya dhanbun fa akhafu an yaqtulun, na wao wanakosa juu yangu, kuna kosa mimi nilifanya, niliua, sikukusudia, lakini niliua, naogopa hawa mabwana wasije wakaniua. Kwa alikuwa na hofu. Na hii yatakayekufahamisha wewe Firaun alikuwa ni mtu aina gani, yani jabbar min aljababira, mpaka mitume wa Allah alayhi salatu wassalam kufikia kusema maneno kama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Musa azungumza maneno na Allah jalla fi ula, وقتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون. Allah subhanahu wa ta'ala kalla, sivyo hivyo unavyofikiria wewe.
Qala kalla fadhhaba biayatina inna ma'akum mustami'un, nendeni nyinyi na hizi ishara zetu tulizowapa, miujiza hii ndiyo wapa, sisi tuko pamoja na nyinyi, tusikiliza kila kitu. Maana Allah subhanahu wa ta'ala yuko na yeye, atamnusuru na yuwajua yote yanayojiri. Na Firaun ni kiumbe tu kama viumbe wengine, kidogo hivi katika ulimwengu. Alikuwa Misri, ile Misri Firaun iweza kufunika kiasi gani? Aweza kufunika mita ngapi kwenye Misri peke yake? Lakini kile kijiumbe kidogo kile kina balaa kweli kweli, chatangaza kule, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu mlezi, tena aliyewaumba wa juu kabisa. Walikuwa na matatizo sana Firaun. Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha Musa kwenda. Kwa hivyo Musa akaondoka akiwa na thiqa juu ya nusra ya Allah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala tayari ashamwahidi kuwa atamnusuru juu ya Firaun. Fadakhala ala Firaun wa ma'ahu akhuhu Harun. Musa akaingia kwa Firaun. Yule Musa miaka tulikuwa tukimtafuta, leo ameingia mwenyewe kwa Firaun. Hana wasiwasi, ameingia kwa Firaun na Harun. Fakanat almunadhara bainahu wa baina Firaun. Hapa kukatokea mjadala baina ya Musa alayhi salatu wassalam na Firaun. Na mjadala huu Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja katika kitabu chake katika sehemu nyingi tu, ameeleza namna gani ulivyokuwa mjadala baina ya Musa na Firaun. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Ash-Shu'ara alipomwamrisha Musa, fa'tiya Fir'auna faqula inna rasulu rabbil alamin, nenda wewe na Harun mwendeni Firaun, kisha mwambieni hakika sisi ni mitume wa Mola wa walimwengu wote. An arsil ma'ana bani Israil, waachilie wana wa Israil waende na sisi. Ikiwa hutaki kutuamini, tupe Banu Israil ambao tumetumilizwa kwao, tuende na wao sisi. Musa alayhi salatu wassalam alipomwambia Firaun, Firaun amwangalia, qala Firaun wama rabbul alamin. Na kabla ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala ataja kuwa Firaun mwanzo alimwangalia Musa akamwambia, alam nurabbika fina walidan walabithta fina min umrika sinin, wewe hatukukulea hapa kwetu ukiwa utotoni, yani usahau fadhila wewe, juzi tu tulikulea wewe ukiwa mtoto mdogo na ukakaa kwetu katika umri wako miaka mingi sana. Wafa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin, na ukatenda kitendo chako ulichokitenda cha kuua, na wewe ukawa miongoni mwa wanaokufuru neema, yani kutonishukuru mimi nilivyokufanyia kisha ukaniulia na mtu wangu, ama mkumbusha lile kosa. Na hii ndiyo hali ya kila aliye na tabia ya Firaun. Kuna baadhi ya watu likitokea jambo lolote tu hivi dogo, atakukumbusha jambo la makosa wewe ulilofanya huko nyuma, hata kama ushatubia. Wewe hukuwahi kunifanya kadha wa kadha, kumbe alikusamea huko nyuma. Mlikwenda labda pengine ukamwambia ansamee, nishakusamee, yashaisha bwana, yashaisha. Baada ya muda ukakosana naye kidogo, wakumbuka wewe ulinifanyia hivi na hivi. Hii tabia ya Firauni. So Musa alayhi salatu wasalam alikosea, lakini amkumbusha nini? Amkumbusha lile kosa alilolifanya, na Musa alikubali kuwa amekosea, hakukataa hili. Na hapa pia akasema hivyo hivyo, qala fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin. Musa akasema nilitenda hayo hapo nilipokuwa miongoni mwa wale waliopotea. Hapa sasa miongoni mwa wale waliopotea, Kiswahili asema hivyo, lakini hakupotea Musa hata siku moja.
Alikuwa hajui, kama vile Mtume sallam Allah wawajadaka dhallan fahada, haimaanishi kuwa amekupata wewe ukiwa mpotofu. Hakuna mtume alikuwa mpotofu katika umri wake wote, bali alikuwa hajui sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu hajateremshiwa wahi, hajakuwa mtume. Kwa nilifanya kile kitendo nilikuwa sijui, na wala sikukusudia mimi kumuua yule mtu, kwa sababu kile kitendo alichokifanya Musa, fawakazahu Musa, kile kitendo hufanywa na mtu yoyote kama kumgutusha mtu, wacha hii jambo. Kuna watu wengine kwa mfano waweza kumgutua tu, wewe kumbe ana maradhi ya moyo ama akashtuka akafa. Sasa ndiyo hii ni njia ya kuua watu. Hakukusudia alayhi salatu wassalam kuwa mimi sasa hivi naenda kumuua yule mtu, hakukusudia. Ni jambo limetokea bila yeye kukusudia. Kwa Firaun akawa yomkumbusha kile kitendo, na Musa akakiri, kweli nilifanya na najua ni makosa, lakini sikukusudia kufanya hili jambo. Na pia alikuwa sijapewa utume nikajua kuwa kile kitendo cha kufanya nini ni makosa, sijajua. Sijui sheria yoyote ya Allah subhanahu wa ta'ala iteremshwa huko nyuma, sijui mpaka Allah aliponipa utume. Fafarartu minkum lamma khiftukum fawahaba li rabbi hukman waja'alani min almursalin. Wa Musa alayhi salatu wassalam, mimi nikawakimbia nyinyi nilipokuogopeni, na Allah subhanahu wa ta'ala Mola wangu akanipa mimi hukumu, utume, na akanijalia ni katika mitume wa Allah, akanitumiliza kwako. Kwa Firaun alimkumbusha, lam rabbika fina walidan walabithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, amkumbusha zile fadhila zile kule nyuma alizomfanyia na makosa aliyofanya Musa alayhi salatu wassalam. Na jawabu likawa kama hivi tulivyoeleza, fawahaba li rabbi hukman waja'alani min almursalin. Kisha Musa akamwambia, watilka ni'matun tamunnuha alayya an abadta bani Israil, na hiyo ndiyo neema ya kunisumulia mimi ili unisumbue hivi, na wewe umewatia utumwani watoto wa wana wa Israeli. Na hapa wanaovioni waeleza kuwa ni kama Musa amwambia Firaun, wewe ulikuwa huna budi kunilea, si kuwa wanipenda. Yani wajisifu kuwa unilea kama ambaye umenilea wanitaka wewe hukunilea kwa kuwa wanipenda mimi, ilibidi unilee. Kwa nini? Kwa sababu wewe uliweka hukumu ya kuwachinja watoto wa kiume wa Banu Israili. Tuseme kwa mfano hukuweka hiyo hukumu ya kuwachinja, wewe wafikiria mama yangu angenitupa kwenye mto akiwa yuwavuta akinivuta paka nije kwako, isingetokea hayo yote. Lakini wewe ndiyo sababu ulikuwa wawaua watoto wa nini Banu Israili. Ikabidi mama yangu afanye kile alichokifanya kwa ilhamu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka nikafikia kwako. Na tena kufikia kwako ni mkeo alinipenda akaleta, wewe ulikuwa hutaki kamwe kunilea. Sasa wajivunia vunia kitu gani? Na wewe ndiyo chanzo cha sisi kuteseka Banu Israili. Ndio hapo akamwambia, yani hiyo ndiyo fadhila wanisumbulia sumbulia nayo mimi, ukawafanya watumwa Banu Israili. Fadhila gani ambayo umeifanya bila wewe kutaka? Kwa si fadhila. Na wanaovioni wengine waeleza tofauti kuwa kama Musa amkumbusha, kwa vile umenifanyia fadhila kutoka mdogo umenilea, basi kamilisha fadhila yako na mimi ninakuwa mtume, nifuate, amini haya ndiyo kuja nayo, ili fadhila yako ikamilika juu yangu. Kama mkumbusha ile jambo kwa pande zote mbili. Firaun baada ya hayo akamuuliza Musa, qala Firaunu wama rabbul alamin, nani huyo Mola wa ulimwengu wote? Hebu nieleze nani? Ilikuwa Musa hapa aanze kueleza kuwa Allah ana sifa hizi, ana sifa hizi, amuuliza kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hakuna anayejua ukweli wa ilivyo dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa nani? Yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Sisi tunajua kuhusu Allah kwa kile alichotueleza tukiasikia.
Lakini anayejua dhati ya Allah subhanahu, uhakika wake iko vipi, ni yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. Kwa ilikuwa si swali wewe uulize kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala na dhati yake na kadha. Musa akamuelekeza katika jambo la kheri zaidi. Ukitaka kumtambua Allah, angalia yale aliyoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala katika ulimwengu. Akajibu, qala rabbus samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin, ndiye Mola wa mbingu na ardhi na vilivyomo baina yao ikiwa nyinyi ni wenye yakini. Ikiwa mna akili mtafahamu na mna yakini ndani ya nyoyo zenu, mtajua kuwa hakuna aliyeumba hizi mbingu na ardhi isipokuwa yule ambaye wewe wamuulizia. Binadamu akifungukiwa katika dunia akawa yuona ametosheleka, mara nyingi hupita mipaka, illa man rahim Allah. Allah subhanahu wa ta'ala haya yazungumza katika Quran, kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Sijui kwa nini kuna watu wana taabu sana. Yani aweza kuwa ni mtu wa kawaida tu alikuwa wakati hana kitu, akifungukiwa tu katika dunia asahau fadhila za Allah juu yake, wallahi mpaka kufikia kusema kuwa hata huyo muumba siamini kama yuko, kama alivyofanya Firaun. Sasa hivi ulimwenguni yule tajiri mkubwa aitwa nani jina lake? Najua ikhwa mjua, ile watengeza ma satellite akiarusha juu na msahau jina, Elon sio Musk sio kitu aitwa hivyo eh. Huyu bwana juzi kuna mmoja katika Wasuudi amsifu, amwambia wewe ni mtu uangaliwa ulimwengu mzima, ujulikana, very famous, ndio, isipokuwa huku kwetu hajulikani, lakini huko yajulikana na watu wa dunia wote wengi, hakuna ambaye hamjui, hakuna ambaye hamjui. Kamwambia watu wa kuita wewe ni genius, sio? Hiyo akili yako haija kupelekea ukatambua kuwa huu ulimwengu na muumba. Kwa maneno mazuri, lakini yako ukienda kwenye internet amwandikia. Na mashuhuri dialogue kutoka juzi ndio kila mahali yatangazwa, hata kwenye mahabari. Haija kufikia wewe kufahamu kuwa kuna yule aliyeumba mbingu na ardhi. Mimi nakukumbusha, fanya bidii hili ulijue kabla nini? Kabla ya kuondoka duniani. Kwa nini namwambia hivi? Sababu yule bwana ametangaza kuwa yeye aweza kuondoka hapa duniani kwa njia ambayo haieleweki, aweza kufa yani. Sababu yale mambo yanayoendelea ulimwenguni ni kama ametishiwa kuwa atauawa, kitu kama hivyo. Sasa kwamba kabla haijafika siku yako kuondoka, fanya bidii ujue kuwa huu ulimwengu na nani unamuumba, na wewe watu wakuita genius. Yatakana akili yako ishakueleza hili. Wajua jawabu ni kwa nini? Akajibu kwani kwa maana maneno yake kuwa mimi niko tayari kwenda motoni. Antajua moto hapo? Antajua moto. Asema mimi niko tayari kwenda motoni, huko enda watu wengi na mimi nitakuwa na wao. Hivi hivi kwa jeuri tu. Alhamdulillah, yule akh hakumjibu kwa ujeuri, kama mimi sikukuhukumia wewe enda motoni ama wapi. Mimi jukumu langu ni kukufikishia wewe ujumbe basi. Lakini binadamu ajisahau. Akijiona amefungukiwa katika dunia, wallahi ajisahau mara nyingi. Na hivi ndivyo, haya ndio yaliyompata Firaun. Alipoona kuwa ufalme wa Misri ameukamata kisawasawa, alikuwa na jeshi kubwa, hakuna mtu yeweza kumtikisa, akajisahau. Amuuliza Musa, wama rabbul, huyu rabbul alamin ndio nini? Ni kitu gani hicho? Yani kama hata sikuelewi wazungumza nini. Musa amjibu amwambia yeye pamoja na walioko na yeye pale, hashia tusu, wale mawaziri waovu waliokuwa wakimtia maneno. Qala rabbus samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin. Firaun asema, angalia kwa madharau, qala liman hawlahu ala tastami'un, awaambia wale waliomzunguka wale jamaa zake wale, je, hamsikii? Mwamsikia? Mwamsikia Musa asema nini?
Musa akawaongezea kitu. Sababu Firaun alikuwa yuwatangaza yeye ndio ana rabbukumul a'la. Kuanzia huko ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Qala rabbukum wa rabbu abaikum alawwalin. Ikiwa wewe Firaun ndiyo Mola mlezi na babako, alimleta babako wewe na babu zako nani? Kwa hiyo Musa akasema ndiye Mola wenu nyinyi na Mola wa baba zenu. Baba zenu wale walitoka wapi? Kabla wewe Firaun kuja ulimuumba babako wewe? Wewe wasema ndiye Mola mlezi wa ulimwengu wote, baba yako wewe ulimuumba? Na hao babu zako huko nyuma walitokea wapi? Kwa ni kama amwambia Firaun, wewe ikiwa kweli wajiita Rabb, fa aina abauka? Arabbun walahu ab. Kuna kweli anayejiita kwa yeye ni Mungu akawa na baba? Hili jambo litakuwa vipi? Amwambia Firaun na jamaa zake waliokaa na yeye. Firaun akafanya jeuri, akamwambia, akazungumza kumweleza kuhusu Musa alayhi salatu wassalam, huku yafanya kejeli, asema qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun. Na hivi ndivyo ilivyo. Wote waliotumiliziwa mitume wa Allah wote walisema kuwa mitume wao ni wenda wazimu, wote, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mpaka leo ukilingania katika haki utaitwa mwenda wazimu, akili yako punguani. Yule azungumza vitu havieleweki, yule wasema nini haswa? Kwa Firaun akasema hakika huyu mtume wenu huyu, tena si mtume wenu huyu alitumilizwa kwenu huyu ni mwenda wazimu. Musa hilo likamgusa, huyu yaniita mimi mwenda wazimu, sio? Ngoja. Wajua si lazima mtu akikwambia wewe mwenda wazimu mwambie mwenda wazimu mwenyewe. Si lazima. Ya nini? Mtu akikuita hivyo si lazima. Musa alayhi salatu wassalam akasema qala rabbul mashriqi wal maghribi wama bainahuma, ndiye Mola wa mashariki na magharibi na vilivyomo baina yake. In kuntum ta'qilun, ikiwa nyinyi mnatia akili. Maana yake nini? Kama haya hamuelewi basi nyinyi hamna nini? Sasa mwendawazimu nani hapa? Kwa ni kama Musa amwambia haya usipoelewa wewe ndio mwendawazimu, si mimi. Kwa hiyo na Firauni ili akaelewa kuwa Musa mimi hapa ashaniita mimi mwendawazimu, lakini kwa lugha ya kueleweka. Yani sasa wewe ikiwa hutakubali haya, in kuntum ta'qilun, ikiwa hutakubali haya maana yake huna nini? Huna akili. Lakini ukiyakubali haya maana yake wafahamu. Hapa ndiyo ikaja lile jawabu, ikaja jawabu la Firaun. Kuna jawabu la Firaun hapa maana yake ameelewa Musa maanisha nini. Qala la in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka min almasjunin. Sasa vitisho, ashashindwa. Firaun amwambia ukimfuata Mungu mwingine asiyekuwa mimi, basi bila shaka nitakujalia wewe ni miongoni mwa wafungwa na kufunga mimi, tia ndani wewe. Na hizi ndiyo njia za wale ambao hawana hoja. Mwisho wa kuisha hutumia ubabe na nguvu tu, kwa mimi nitakufunga wewe ukiwa una Mungu mwingine ambaye si Firaun, mimi nitakufunga. Mungu aliyoko hapa anayeabudiwa ni Firaun peke yake. Musa alayhi salatu wassalam hapa ndio ikawa nafasi ya kutoa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa katika miujiza. Qala awalau ji'tuka bi shay'in mubin, je, ijapo nitakuletea kitu cha kubainisha wazi kuwa mimi ni mtume wa Allah, kufanyie jambo hivi. Na hapa kuna Israiliyat nyingi sana za tajwa kuhusu baada ya hapa yale yaliyojiri. Qala fa'ti bihi in kunta min as-sadiqin, kilete basi ikiwa wewe ni katika wasema ukweli, hebu tuonyeshe una miujiza gani ya kuonyesha kuwa wewe ni mtume. Faalqa asahu fa idha hiya thu'banun mubin, Musa akaitupa fimbo yake chini, mara likawa joka kubwa linaloonekana wazi.
Katika Albidaya wa Nihaya Ibn Kathir zile Israiliyat alizozitaja asema Firaun alikuwa na imsak. Unajua imsak, constipation. Wakati Musa alipomjia alikuwa na constipation, hawezi kwenda chooni kwa siku nyingi sana. Alivyoona lile joka alikwenda zaidi ya mara 40 chooni, enda kirudi enda. Namna lile joka lilivyompa hofu, kwa sababu lile joka lilikuwa lamfuata yeye tu. Alivyotupa ile fimbo chini kawa lamfuata, si wewe wadai Mungu zuio. Katupa hivi joka. Wanaza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nadhirin. Musa alayhi salatu wassalam hakuwa ni mweupe, alikuwa asmarani, yani asmar, hakuwa mweupe ile kama vile watu wanavyofikiria. Kwa alivotia mkono wake ndani akiutoa ukawa ule mkono wake wang'ara sana, wang'ara. Firaun alipoona haya akaanza kuwaingizia wale mawaziri pia katika lile jambo lake, sionekane yuko peke yake. Ujamaa alikuwa mjanja katika kuwapoteza wenzake, si mjanja katika kufuata haki. Sababu hapa sasa malumbano baina yeye na nani? Na Musa. Lakini atawaingiza vipi na wale wengine katika upotofu? Firaun haijulikani katika tarehe yake kuwa yuwashauri mtu. Sasa wewe ana rabbukumul a'la tamshauri nani? Atakia nini ushauri wako wewe? Na nyinyi nyote mumwabudu yeye. Kwa hana haja na ule ushauri. Lakini akataka kuingiza wale jamaa zake katika ule upotofu. Qala lilmalai hawlahu inna hadha lasahirun alim. Firaun akawaambia wale waheshimiwa waliokuwa wamemzunguka, hakika huyu ni mchawi, tena mchawi mwenye utaalamu wa hali ya juu sana. Do, fimbo amefanya geuke nyoka bwana, huu mchawi. Lakini katika kuwatia hili, kuamsha zile hisia za wale watu, akasema yuridu an yukhrijakum min ardhikum, ataka kuwaondoa huyu akutoeni katika ardhi yenu. Hebu nionyesheni wapi Musa antaja ardhi hapa? Antaja saa ngapi Musa ardhi hapa? Hata kuondoeni nyinyi katika, lakini hii ni katika kule kuamsha zile hisia za wale jamaa zake, atakutoa kwetu huyu. Hajataja, amewaambia ikiwa hamtaki kumfuata, an arsil ma'ana bani Israil, nipeni bani Israil tuondoke Misri, sisi tutaondoka. Hajataja ardhi wala hana haja na hiyo ardhi, hana haja na dunia yao. Lakini kuchekerenya hisia zao wale, Firaun anamwambia yuridu an yukhrijakum min ardhikum bisihrihi, tena kwa uchawi wake atakuondoa hapa. Kisha eti ataka ushauri, famadha ta'murun, basi mna ushauri gani? Msemaje? Naomba ushauri wenu. Mungu ataka ushauri. Amefanya kusudi hivi kwa sababu ukishaingizwa na wewe pia ni mshauri, tuko pamoja. Usiona? Ona sasa ule ujinga ule, wakasimama na yeye kwa sababu wana sasa sisi tuko pamoja katika hili. Na siku zote ndio inavyokwenda. Hili latakana lichukuliwe, fikra hii ichukuliwe katika upande mzuri. Ni kweli kiongozi atakana awe hivi, lakini katika kheri, si shari kama huo. Kuwa kiongozi atakikana ashauriane na wale walioko chini yake, kwa sababu lile jambo lao wakilifanya walifanye kwa pamoja. Ikiwa limefaulu alhamdulillah, ikiwa halikufaulu lile jambo hakuna mtu atamlaumu mwenzake, kwa sababu lile jambo limekwenda kwa nini? Kwa shura. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, washawirhum fil amr, ashauriana na masahaba. Na Mtume salama alitendea kazi, alikuwa akishauriana na masahaba wake. Lakini huyu ushauri wake aufanya katika kuwapoteza wale wenzake. Fama ta'murun, famadha ta'murun, wale jamaa zake wakamwambia qalu arjih wa akhahu wab'ath fil madaini hashirin, sema mpe muda yeye na ndugu yake na uwatume mijini wapige mbiu ya mgambo kukusanya nani? Yatuka bikulli saharin alim, Wakuletee kila mchawi bingwa mtaalamu katika mamlaka ya Firaun. Na wakati ule kulikuwa kuna wachawi kweli kweli. Yani subhanallah, na kila mtume hutumilizwa katika wakati ambao jambo fulani hivi limeshtadi, akapewa muujiza unaofungamana na yale waliokuwa nayo ili kuyaondoa yale waliokuwa nayo. Kwa wakati wa Firaun ulikuwa uchawi umeenea sana, jamaa wachawi kweli kweli. Sasa tumana watu uende wakatukusanyie wachawi, kisha wale wachawi waje pale, wao ndio watakaopambana nani? Na Musa alayhi salatu wassalam. Tayib, Firaun akawa yuamtishia Musa na kumwambia falanatiyannaka bisihrin mithli, na sisi pia tutakuletea uchawi kama huo uliokuja nao. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa, basi weka miadi baina yetu sisi na wewe, tusivunje sisi wala wewe, mahali ambapo atakuwa ni sawa baina yetu sisi na wewe. Challenge, tukusanya wachawi na wewe na huo uchawi wako uliokuja nao hapa wataka kutuondoa katika jambo letu hili, tuambie lini tukutane, upambane na wachawi, watu wajue ule uongo wako we Musa. Kumbe ajui yajiingiza kwenye nini? Kwenye mtego. Hapa ndio Musa alikuwa yopataka. Ilikuwa mlingania Firaun, sio? Sasa nitalingania Misri nzima, watu wa Misri wote nitawalingania sasa. Hapo hapo Musa akamwambia qala maw'idukum yawmuz zinati wa an yuhshara an-nasu duha, miadi yetu, miadi yangu mimi na nyinyi, yaumu zina. Ili neno halitumiki Hadhramut mpaka leo waita Eid zina. Hizi nchi nyingine za Kiarabu sijui, lakini najua kwetu kule sema zina. Ukisikia zina maana yake siku ya Eid. Ni lugha ya Quran ambayo imebakia bakia mpaka leo. Qala maw'idukum yawmuz zina. Angalia vile Musa alivyochagua siku ya Eid. Kwa nini? Siku ya Eid hakuna mtu yabaki ndani, watu wote watatoka. Kulikuwa kuna sherehe sherehe na shamra shamra katika nchi ya Misri wakati Eid, yaumu zinati ay yaumul Eid, ndio nataja hapa sijui mpaka leo nasema Hadhramut zina inaitwa Eid, inaitwa zina, yaumu zina. Nasema hii najua kule, najua kwa sababu wazungumza hivyo, lakini nchi nyingine za Kiarabu nafikiri ili neno maana la Kiarabu quh, sijui kama bado limebakia. Yetu yaumul Eid mafhumu. Kwa hiyo ahadi au miadi yenu ni siku ya sikukuu, yaumu zina. Wa an yuhshara an-nasu duha, na watu wakusanywe wakati wa duha. Unajua wakati wa duha yani kabla ya dhuhuri, pale jua ndio lawaka, watu waone kila kitu peupe wazi, hakuna kukutana usiku hapa alafu mwanze kudanganya watu sijui hali tokea hivi toka. Wakati wa duha, ili kila mtu aone kuko wazi kabisa, jua lapiga vizuri kabisa, waone na macho yao kile kilichojiri baina yake yeye Musa alayhi salatu wassalam na wale wachawi. Qala maw'idukum yawmu zinati wa an yuhshara an-nasu duha, siku ya Eid mwanzo watatoka wanawake kwa wanaume wote. Wewe uonaje siku ya Eid watu hata huku kwetu pia ndio watu sijui enda Makadara, sijui enda wapi, watoto kutoka hivi. Siku hiyo ndio watu hutoka, sio? Eiwa, ndio ninayoitaka hiyo siku. Kwa sababu walikuwa na Eid wao. Kuna siku fulani ilikuwa ni Eid pale Misri. Na kila nchi wana Eid zao. Ingawa sisi Waislamu alhamdulillah Eid zetu ni mbili tu. Lakini wao walikuwa na Eid yao wakisherehekea. Kwa ikifika siku hiyo watu watakuwa wametoka na watakuwa wametangaziwa kuwa leo kuna nini? Kuna mashindano hapa baina ya Musa alayhi salatu wassalam na wachawi. Yawmu zina wa an yuhshara an-nasu duha fatawalla fir'aun fajamaa kaidahu thumma ata. Basi Firaun akarudi akatengeneza hila zake vizuri, kisha akaja siku ya Eid, yawmu zinati, na wakati wa duha, katika mwangaza na nuru.
Watu wote wakusanyike. Tena akasema wa an yuhshara an-nas. Musa amwambia watu wakusanywe duha, wakati wa duha kuna nuru kabisa. Kusanya mamlaka yako, waite watu waje waone kama mimi ni mchawi ama wao, kama mimi ni mtume wa Allah ama si mtume wa Allah. Wakusanye watu, wa an yuhshara an-nas duha. Firaun asema ndiyo, niko tayari. Na Musa anambia na mimi niko tayari, tutapambana siku hiyo. Sasa tuongojee siku ya Eid kulitokea nini, tutakuja kuzungumza inshallah biidhnillah taala leo baina ya Musa na wale wachawi, almuwajahatu alkubra biidhnillah, tutakuja kuizungumzia katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.